Mheshimiwa Mwenyekiti, kama tunavyofahamu kwamba TAKUKURU ndio taasisi iliyopewa dhamana ya kuongoza mapambano dhidi ya rushwa hapa nchini. Na mapambano haya yana dhamira ya dhati kabisa ya kuleta ustawi wa utawala bora na usimamizi wa miradi ya maendeleo ambayo inatekelezwa katika maeneo yetu. Mheshimiwa Mwenyekiti, lengo la kusimama hapa katika baraza lako tukufu ni kuutambulisha mpango ambao TAKUKURU tumekuja nao, na mpango huu unaitwa TAKUKURU Rafiki. Na lengo la mpango huu ni kuwashirikisha wadau kwenye mapambano dhidi ya rushwa, kwenye utoaji wa huduma za jamii, lakini pia katika utekelezaji wa miradi ya maendeleo. Mheshimiwa Mwenyekiti, alisimama Mheshimiwa diwani pale akawa amempongeza mkurugenzi kwamba sasa halmashauri yetu inakwenda vizuri, miradi ya ujenzi inakwenda vizuri. Sasa hapa ndio kwenye shughuli ambayo imenisimamisha hapa leo. Tunataka tuwashirikishe wadau katika kusimamia miradi ya maendeleo. Serikali yetu sasa inaleta pesa nyingi kwenye halmashauri, na katika halmashauri ambazo zinafaidika na pesa hizi ni pamoja na halmashauri ya wilaya ya Masasi. Kuna miradi mingi imeletwa na inaendelea kutekelezwa katika maeneo yetu. Sasa mpango huu unakuja mahususi kwa ajili ya kuwashirikisha wadau, na wadau tunaozungumza hapa ni pamoja na waheshimiwa madiwani, watendaji wa kata na wadau kutoka taasisi ambazo zipo katika kata zetu. Sasa mpango huu utatekelezwaje? Mpango huu utatekelezwa kwa kuitisha vikao, na vikao hivi vitafanywa kwenye kata zetu ambazo waheshimiwa madiwani mpo na watendaji wa kata mpo. Na vikao hivi vitasimamiwa na TAKUKURU. Lakini katika vikao hivi mwenyekiti wa kikao hiki atakuwa ni mheshimiwa diwani na katibu wake atakuwa ni mtendaji wa kata. Na jukumu la vikao hivi litakuwa ni kubaini na kuibua kero ambazo kero hizi zinaweza kusababisha kuwepo kwa vitendo vya rushwa, hasa hasa kama nilivyotangulia kusema kwenye huduma za jamii, lakini pia kwenye utekelezaji wa miradi ya maendeleo. Huko ndio tuna tatizo kubwa. Sasa mpango huu umekuja mahususi kwa ajili ya kuwashirikisha wadau, hasa hasa waheshimiwa madiwani na watendaji wa kata ambako miradi hii mingi inatekelezwa. Na mpango huu utahusu hasa hasa idara zile ambazo zinatoa huduma, kwa maana ya idara ya maji, afya, elimu, nishati kwa maana ya umeme, ardhi na miundombinu ya barabara. Huku ndio tumeona kwamba kwa kuanzia tuanze na maeneo hayo, lakini pia tutaendelea kuibua pale kero zitakapokuwa zinaibuliwa, basi tutakuwa tunaendelea kuongeza idadi ya idara ambazo zitakuwa zinaibuliwa kwenye vikao hivi. Sasa niwaombe Mheshimiwa Mwenyekiti, niwaombe waheshimiwa madiwani na watendaji wa kata, tushirikiane ili tuweze kusimamia utekelezaji wa miradi hii. Na mimi nashukuru kwamba tumeguswa. Mheshimiwa madiwani, mmeguswa. Sasa ni muda sasa umefika wa kuhakikisha kwamba tunakwenda kusimamia utekelezaji wa miradi hii. Ni kweli miradi mingi ya ujenzi kwa halmashauri ya wilaya ya Masasi ilikuwa inasuasua sana. Na mimi nashukuru kwamba mmelitambua hilo na sasa mmeona tumeanza kubadilika. Sasa tuoneshe mtazamo chanya, tukasimamie miradi hii.
TAKUKURU tupo, tutasimamia, lakini kwa kushirikiana na waheshimiwa madiwani pamoja na watendaji wetu wa kata. Mheshimiwa Mwenyekiti, nalizungumza hili kwa sababu TAKUKURU ndio imepewa dhamana ya kuhakikisha kwamba inakagua na kufuatilia miradi yote inayotekelezwa katika halmashauri zote nchini. Na ni lazima tushirikiane. Tusije tukafikiri kwamba TAKUKURU watafanya kazi hii peke yao. Na nakumbuka kwamba tuliwahi kukaa kikao na Mheshimiwa DC tukiwa na wakurugenzi wa halmashauri zote mbili pamoja na wakuu wa idara. Tulizungumza hili. Tukasimamia hii miradi. Fedha zinakuja na tuhakikishe kwamba fedha hizi hazifanyiwi ubadhirifu. Sisi kama waheshimiwa madiwani, watendaji wa kata, wakuu wa idara, tuhakikishe kwamba fedha hizi kwa sasa huwa zinakwenda maeneo husika. Tusiende kuwasumbua. Sasa kama sisi ndio, kwa mfano waheshimiwa madiwani, sisi nyinyi ndio wasimamizi au wenye viti wa maendeleo katika kata hizo husika. Sasa tusiwe wa kwanza kwenda kushughulika na hizo fedha. Kwa sababu tulishaanza kupata taarifa. Kwa hiyo sasa tuwaache watendaji ambao wamekabidhiwa haya mambo wasimamie miradi. Sisi tuwasaidie. Tutakwenda vizuri na hii miradi itakwenda vizuri. Mimi nawahakikishia kabisa. Na kama mmeona sasa miradi inakwenda vizuri, kama alivyosema mkurugenzi, ni ushirika wa watu wengi. Ni ushirika wa watu wengi. Tuko pamoja na ndio maana miradi inakwenda vizuri. Sasa tukasimame pamoja. Tusianze kutawanyika. Tukitawanyika, tukigawanyika, miradi itaanza kushuka tena. Miradi inaletwa kwa ajili ya wananchi. Na sisi ndio wasimamizi wa wananchi. Tuko hapa kwa ajili ya kuwasemea wananchi. Kwa hiyo tukasimamie hiyo miradi kwa pamoja, tushirikiane. Kwa hiyo programu hii ya TAKUKURU Rafiki ipo kwa ajili ya kushirikisha wadau. Wadau ndio sisi. Tukakae pamoja, tushirikiane kwa ajili ya kusimamia utekelezaji wa miradi hii. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba niseme kwamba waheshimiwa madiwani, tukishirikiana kusimamia miradi hii au utekelezaji wa miradi hii, basi haya tunayozungumza hapa leo ya kumsifu mkurugenzi na timu yake, basi tunaweza tukamsifu mara mbili zaidi, kwa sababu sasa miradi inakwenda vizuri. Tukishirikiana katika kutekeleza programu hii ya TAKUKURU Rafiki, tunaweza kukabiliana na tatizo la rushwa katika miradi ya maendeleo. Mheshimiwa Mwenyekiti, nilikuwa nimeomba niyazungumze haya na niutambulishe rasmi mpango huu ili sasa tutakapokuwa tunaanza vikao hivi, basi waheshimiwa madiwani wao wanaufahamu. Lakini pia tutatoa huo mwongozo kwa Mheshimiwa Mwenyekiti na mkurugenzi, lakini pia na waheshimiwa madiwani, huu mwongozo unaolenga utekelezaji wa programu hii. Kwa Mheshimiwa Mwenyekiti, nilikuwa niomba niyazungumze hayo, na mimi nashukuru kupewa nafasi, nimeyazungumza hayo. Naomba niwasilishe.